Mkuu wa wilaya ya Arusha Mrisho Gambo amesema atakomesha tatizo la rushwa baina ya jeshi la polisi na madereva bodaboda kwa kuwa kundi hilo la madereva bodaboda ni muhimu katika jamii. Akizungumza jijini Arusha wakati wa mkutano wa chama cha waendesha pikipiki maarufu bodaboda Arusha UWAPA kwa lengo la kusikiliza kero zao, amesema kumekuwa na malalamiko mengi yanayotolewa na madereva bodaboda kuhusu askari kuwaomba rushwa pamoja na kuwabambikia makosa ambayo hawajafanya. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ametuandalia taarifa ifuatayo.
Pikipiki maarufu kama bodaboda mkoa wa Arusha wakiwa wamekutana kwa lengo la kutoa kero zao kwa mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Mrisho Gambo kwa lengo la kumuomba awatatulie kero zao. Baadhi ya waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda wamesema wamekuwa wakikutana na changamoto mbalimbali wanapokuwa barabarani, hivyo wanaomba zifanyiwe kazi ili waweze kufanya kazi zao bila vikwazo.
Askari wamekuwa mwiba kwa ajili ya waendesha pikipiki. Wako watu wanaitwa boda faster. Boda faster wamekuwa kero. Pikipiki umeipaki nyumbani kwako getini, anakuja anachukua, akikuta hakuna mtu anakata waya, anaondoka nayo. Je, huyo ni askari?
Maaskari hawa wanatunyanyasa wakati mwingine kwa sababu ya uzembe wetu.
Kwenye benki ukimpeleka mtu, yani umempeleka mteja, ukikutwa wewe ni mwizi.
Mkuu wa polisi wa wilaya Emmanuel Tile amesema huenda kumekuwa na tatizo kwa baadhi ya askari, hivyo atakutana nao ili kuweza kupata mwafaka, lakini amewataka madereva hao kutii sheria bila shurti.
Yako mapungufu ambayo umeniambia mimi mengi sana, lakini na grupu katika jambo moja tu, nidhamu mbovu. Baadhi ya sisi askari wangu pengine nidhamu zinakuwa kidogo shida. Fuata sheria, kanuni na taratibu ambazo zinakuongoza wewe kufanya kazi hiyo vizuri. Usigombane na mwenzio, usigombane na sheria.
Wadau wa masuala ya usalama barabarani toka kitengo cha mawasiliano katika hoteli ya Mount Meru ambayo ndio waandaaji wa mkutano huo, Queen Mpeku amesema kumekuwa na malalamiko toka kwa wananchi kutoamini madereva wa pikipiki, jambo ambalo linatakiwa kupuuzwa, kwani kazi ya udereva wa pikipiki ni sawa na kazi nyingine.
Kumekuwa na upungufu wa uaminifu kidogo kutoka kwa wananchi, lakini kwa kweli hawa ni wafanya kazi, ile ni kazi kama kazi zingine zote, nao wanajaribu kuweza kupata kipato chao.
Mkuu wa wilaya ya Arusha Mrisho Gambo amesema atahakikisha anamaliza swala la rushwa katika mkoa huo, huku akisema wanatarajia kuandaa utaratibu utakaounganisha mawasiliano baina yao na serikali.
Kwa hiyo na hakika kama kuna mipango yote ilikuwa ya kupiga dili au kupeleka kule kingine, nafikiri kwa Arusha tutaimaliza. Lakini bodaboda ni kundi muhimu sana kwetu. Ni kundi ambalo tunalitegemea kwenye kuimarisha usalama wa mji wetu, kwa sababu nyinyi mnakwenda maeneo mengi ambayo sisi hatuwezi kufika kwa wakati mmoja. Lakini hatua ya pili, tulitaka pia tutengeneze utaratibu maalum wa namna gani serikali na nyinyi tunawasiliana.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.